Swahili Jiko, na leo nawaonyesha mapishi ya vitumbua. I hope mtapenda hiyo recipe. Karibuni. Niko na mchele nimeweka kwa muda masaa 6, gramu 350. Tui glass moja, sukari gramu 120, hamira kijiko kikubwa na iliki nusu kijiko cha chai. Naanza na mchele kuweka kwa blender, kisha naweka tui, hamira, iliki. Nitaumimina kwenye bakuli, lakini naona uko sawa na uko mzito vizuri na uko laini. Kisha nitamimina sukari na nitachanganya vizuri. Utaendelea kuchanganya sukari hadi iyayuke. Baada ya kuchanganya sukari, uzito wake unaanza kupungua kiasi kama mnavyoona. Naweka kando ili uumuke. Unga wa vitumbua tayari umeshaumuka, na nitatumia kijiko ambacho kidogo kiko deep kusudi niweze kuteka hicho kitumbua kwa vizuri. Utaukoroga kidogo, na natumia kikarai kidogo cha vitumbua. Naweka mafuta kiasi kwenye kikarai kidogo. Mafuta yako tayari, naanza kuweka. Utaangalia kikishaanza kubadilika rangi, utageuza. Utasubiria kidogo uone paka kote kumekuwa rangi moja. Na sasa kiko tayari, naweka kwenye uchuma. Utaendelea hivyo hivyo, kila ukitoa kitumbua kimoja unaweka chingine hadi umalize unga wako. I hope mmependa hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe.